Minampa mapenzi matamtam, yani full time, si mapenzi kwa zamzam. Mina yetu nendana kidamdam, tufe tuzikane. Ooh yeah.
My name is Alijira. Nilifunza vitu vingi sana zenye nilikuwa nafaa nijue, na nilijifunza vitu vingi sana nilikuwa sijui, nikajua kwenye hiyo class.
Kumbe inafaa tujitambue sisi ni kina nani, ama mimi ni nani na nimetoka wapi na ni wapi pia naelekea.
Tusipendelee kufanyia vitu vyenye havitusaidii, kwa sababu ni vingi ambavyo tunavifanya, ni vingi ambavyo tunaviona, ni vingi tunavisikia, lakini ukiona ni kitu kenye hakikusaidii, just take a caution on it.
Kuna mambo mengi nilikuwa sijui, lakini nimekuja nikajua. Nimegundua kumbe vijana tulikuwa kuna kitu inaitwa priority, hatuweki vitu vyetu kwa first priority.
Nilijifunza kuhusu ku make my plan na pia niangalie ile priority katika maisha yangu, na pia kwenye hiyo ile plan yangu ambayo nitaimake ni kwamba niweze kuiprotect.
Na pia nikagundua pia tunapenda kuishi kwa kupendeza watu, si kulingana na vile wewe mwenyewe ungependa kuwa katika maisha. Tumependa kuishi kupendeza watu ili uonekane mzuri, ambapo hiyo mara nyingi sana imekuwa ni waste of time.
Na kupitia sanaa serikali inapata mapato makubwa ambayo sasa tunaona ni nchi ambazo zimeendelea. Kwa hivyo venye wamewekeza katika sanaa tunaona pia wameendelea. Kwa hivyo pia sisi tukiwekeza kama nchi yetu ya Kenya, basi tutaona kuwa mambo yanakuwa mazuri.
So nikaona kuwa wakiletwa mtu kama hivi awatrain, wanaweza endeleza kukuza vipaji vyao, lakini wanapitia changamoto nyingi sana.
Sasa hivi utakuta vijana wengi wanalalamika, wanasema Kenya hakuna ajira. Hapana, Kenya ajira zipo. Wakati wanasahau arts pia ni ajira moja yao ambayo inaweza mfaidi kijana, ambayo inaweza badilisha hata Kenya nzima kwa ujumla.
Kama msichana nataka kuwahimiza wasichana wenzangu kule nje, mjitokeze, mjue talanta zenu.
Na ningependa vijana mjitolee tuweze kuigiza na kuendeleza vipaji vyetu.